Gharama za matibabu ni kubwa, na pale ambapo wagonjwa hawana bima za afya, kwa kweli wale ambao wana uwezo wa chini inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kwa hili la kuwasaidia kulipa bili, kwa kweli mtakuwa mmewasaidia sana wagonjwa wetu, lakini pia mmeisaidia taasisi yetu ili tuweze kuwa na sustainability kwenye kutoa huduma. Kwa hilo tunawashukuru sana, na vile vile basi tutoe wito kwa wadau wengine. Unajua wadau wako wengi sana nchini, lakini unajua kuna wale wanaona Mloganzila iko mbali, hatuwezi kufika huko. Mloganzila sio mbali, sio mbali kabisa. Tuna wagonjwa wanaohitaji. Kwa hiyo tunaomba sana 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 wadau wajitokeze ili waweze kutoa sadaka au kuwasaidia wagonjwa waliolazwa wodini. Kubwa ndio hilo la matibabu, na kama kuna ambao wanaweza kuwa na uwezo wa kuwakatia bima za afya, hiyo ni mkombozi kabisa kwa wagonjwa ambao hawana uwezo. Wale ambapo wagonjwa hawana bima za afya, kwa kweli wale ambao wana uwezo wa chini inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kwa hili la kuwasaidia kulipa bili, kwa kweli mtakuwa mmewasaidia sana wagonjwa wetu, lakini pia mmeisaidia taasisi yetu ili tuweze kuwa na sustainability kwenye kutoa huduma. Kwa hilo tunawashukuru sana, na vile vile basi tutoe wito kwa wadau wengine. Unajua wadau wako wengi sana nchini, lakini unajua kuna wale wanaona Mloganzila iko mbali, hatuwezi kufika huko. Mloganzila sio mbali, sio mbali kabisa. Tuna wagonjwa wanaohitaji. Kwa hiyo tunaomba sana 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 wadau wajitokeze ili waweze kutoa sadaka au kuwasaidia wagonjwa waliolazwa wodini. Kubwa ndio hilo la matibabu, na kama kuna ambao wanaweza kuwa na uwezo wa kuwakatia bima za afya, hiyo ni mkombozi kabisa kwa wagonjwa ambao hawana uwezo. Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji Profesa Mohamed Janabi na timu nzima ya management, tunawashukuru sana wale wote waliotoa michango yao kwa ajili ya kuleta kama sadaka hapa Mloganzila. Na tunajua kwamba pale mlipotoa Mwenyezi Mungu atawazidishia. Asanteni sana.
Katika kuadhimisha sikukuu ya wanawake, sisi kama wanawake wa MSD tuliofika hapa ni baadhi, wengine wako ofisini wanaendelea na majukumu. Tumekuja kutembelea wodi ya watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Katika maadhimisho haya, wanawake wa MSD walipendelea kutoa michango yao kwa ajili ya sadaka kwa watoto hao wenye hayo matatizo, na tukapendelea leo tuweze kufika hapa na kuwaona watoto hawa. Tumeweza kutembelea kwenye wodi ya watoto, wako watoto 9. Mahitaji yao makubwa ni fedha kwa ajili ya matibabu, fedha kwa ajili ya vipimo na matumizi mengine. Kwa hiyo tumekabidhiwa listi ya watoto, tumekabidhiwa listi yenye majina ya watoto pamoja na gharama za vipimo na matibabu, ambapo baadhi yao tutawalipia hayo mahitaji pamoja na zawadi chache tulizokuja nazo kwa ajili ya kuwakabidhi mama zao ambao wanawalea kwa ajili ya kuwasaidia kwa siku ambazo wako hapa wodini. Tunashukuru hospitali ya Mloganzila kwa kutupokea vizuri, kuweza kutuwezesha kuweza kufika hapa na kutoa sadaka yetu. Tunaamini baraka hizi zitafika direct kwa kila mmoja ambaye ameweza kutoa sadaka yake kwa nia ya kusaidia wale wenye uhitaji.